Daniel chapter 12 from verse 1. Biblia inasema naye malaika Mikaeli atasimama. Wakati huo kutatokea majanga, maafa na shida tupu katika dunia, lakini yeyote ambaye jina lake litapatikana katika kitabu cha ufalme ataweza kuokolewa. Je, wewe jina lako liko wapi? Wakati huu ambako majanga yamejaa, tabu imejaa, vifo zimejaa, mateso yamejaa. Yangu, dada yangu, amenituma Mungu nikakueleze ya kwamba ukamrejelee. Amenituma Mungu nikakueleze ya kwamba ni vizuri kumtazamia. Amenituma Mungu kukukumbusha hii Danieli 12 ya kwamba majira yanafika ambako kutakuwa na giza, lakini ewe mwenye utamkimbilia utakuwa na nuru, utaweza kufurahia. Mrejelee Mungu kwa maombi, mrejelee Mungu kwa kutubu, mrejelee Mungu kwa kumuita. Na wasihi mkaweze kumrudia Mungu. Mrudieni Mungu kwa maombi, maana haujui ya kwamba wewe utapatikana wapi, haujui ya kwamba wewe utaitwa ukiwa wapi. Usijipe moyo ya kwamba bado masiku yako mengi. Wacha nikwambie ndugu yangu, dada yangu, ni vizuri wewe kurekebisha moyo wako. Biblia inasema kwamba ni siku za mwisho tukakeshe tukiomba. Sijui kama wewe upo tayari unakesha unaomba. Wengi wanaona masaa yapo. Ananiambia Mungu ya kwamba masaa yameisha. Ameshasimama kwenye kiti chake, anakuja kukabiliana na ulimwengu huu, anakuja kuokoa wale ambao ni wake, na kuitisha tu na kukuambia ya kwamba lazima ukaweze kutii sauti yake Mungu. Iwapo unataka kuwa pande ile ambayo watu wataweza kuokolewa, simama naye Mwenyezi Mungu. Tuweze kuomba. Usiweze kukaifuru ama kuikufuru sauti yake Mungu ama ile roho yake Bwana, maana bado wewe unapatiwa nafasi ukaweze kumrejelea. Je, unaambatana na maadili na maagizo aliyokupatia yeye aliyekuita? Unafuatana na ile desturi, kanuni zake? Unaendelea kumwabudu na kumwomba, ama amefika majira ambayo umemwachilia, umekataa neno la Mungu, umekimbilia mashimo yako, umekimbilia kazi zako?